Bima Pub, urahisi wa maisha.
Taarifa hii inatokana na kikao cha tarehe 3 Oktoba ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alikiitisha ofisini kwake, na yako mambo alitoa maagizo kuhusiana na masuala ya ardhi ya jiji la Dodoma na jiji la Mwanza. Maagizo haya yameenda sambamba na kazi kubwa ya mabadiliko tunayoyafanya kwenye Wizara ya Ardhi ambayo yanatokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwanza wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pili vile vile wakati anatuapisha na ananiapisha mimi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na makazi pale Tunguu Zanzibar kwenye Ikulu ndogo. Sasa tukianza na yale ya tarehe 3 Oktoba, tuna maagizo ya kuchukulia hatua watumishi wa ardhi 9 waliokuwa hapa halmashauri jiji la Dodoma ambao tayari wizara imeendelea kuchukua hatua za kiutumishi na za kimaadili, lakini vile vile tumewasiliana na wenzetu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa ajili ya hatua kwenye yale maeneo ambayo kwenye taarifa ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yana sura ya kijinai. Lakini la pili, kuna kazi kubwa imefanyika ya kuhakiki wananchi wa jiji la Dodoma ambao wana madai mbalimbali ya ardhi, na tunaendelea kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma ambaye mpaka sasa ameshafanya tathmini ya awali na kubaini kwamba tunahitaji viwanja mbadala 3992 kwa ajili ya kuwafidia wananchi, na kazi inaendelea. Yako maeneo ya Mahomanyika ambapo halmashauri ya jiji inataka kutoa maeneo kwa ajili ya kupima viwanja ili wananchi wote wenye madai ya double allocation, mwananchi amepewa kiwanja kutoka na mwananchi mwingine tena akapewa kiwanja hicho hicho, aweze kupatiwa kiwanja mbadala. Na tunategemea kama tutaenda vizuri kufikia tarehe 31 Disemba tutakuwa tumekamilisha kupata hivyo viwanja na kuanza kulipa wananchi. Nia yetu hasa ni kuhakikisha kufikia mwezi Machi mwakani yale matatizo yote ya ardhi yaliyotokana na utendaji wetu kama serikali yanaenda kufika mwisho. Kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako maeneo mengi inaonekana viwanja vinagaiwa kwa utaratibu ambao si wa kisheria. Sheria ya ardhi inataka halmashauri kuunda kamati za ugawaji wa ardhi, na ardhi yoyote ya halmashauri ambayo inagawanywa igawanywe kupitia vikao vya kamati hizo. Lakini la nne, kusitisha utaratibu wa upimaji shirikishi katika halmashauri ya jiji la Dodoma na kutoa onyo kwa kamati ya mipango miji na mazingira ya halmashauri ya jiji la Dodoma na kuyasimamia mabaraza ya kata ili yawe na tija katika kushughulikia migogoro ya ardhi nchini. Lakini vile vile wizara inaendelea na kazi kubwa ya kufanya ama kuunda mfumo wa kisasa wa TEHAMA utaofanya kazi ya kusimamia milki za ardhi. Kazi hiyo inafanyika kutumia wataalamu wetu wa ndani, ni kazi ambayo inaendelea, lakini wizara yangu inaendelea kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunaandaa mfumo ambao kama utakamilika utaondoa matatizo mengi yanayotokea sasa kwenye sekta ya ardhi. Tumeendelea kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na maagizo yaliyotolewa na wizara hii kuanzia tarehe 25 Aprili 2023 ambapo tuliondosha watumishi 106 wa mkataba pale jiji ambao na wenyewe walionekana kama kero, lakini kuna watumishi wengine 25 ambao tayari tumemwelekeza mkurugenzi awaondoshe. Lakini la mwisho, tumeziagiza bodi zinazosimamia taaluma ya mipango miji, upimaji wa ardhi na uthamini kuchukua hatua dhidi ya wataalamu na kampuni zilizokiuka maadili ya taaluma zao. Kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ziko kampuni hapa Dodoma jiji ambazo zilifanya kazi ya upimaji, utoaji wa maeneo, kuandaa michoro ya mipango miji ambayo ilithibitika haikufuata taaluma zao. Na hizo tumeagiza bodi zinazosimamia, kwa sababu hii nchi inaendeshwa kwa utawala wa sheria, ziko bodi zinasimamia taaluma kwenye sekta hizo za mipango miji, upimaji wa ardhi na uthamini, zichukue hatua kwa kampuni na wataalamu waliohusika na kadhia hiyo kwenye maeneo ambayo yamekutwa kwenye taarifa ile ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nirudie tena kuwaomba Watanzania kuendelea kuwa wastamilivu, kuendelea kutuvumilia wakati watengeneza maboresho kwenye Wizara ya Ardhi. Tunafahamu kwamba yako maeneo mengi yenye kero mbalimbali. Nchi hii ni kubwa, tumeendelea kufanya kazi bila kuchoka. Niendelee kuwapongeza sana Naibu Katibu Mkuu kwa niaba ya Katibu Mkuu na timu nzima ya management ya wizara tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunapunguza na kuondosha kero za ardhi na kuhakikisha tunaendelea kutekeleza maagizo ambayo tumeyapata wakati wote toka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nia yetu Wizara ya Ardhi ni kuona sekta ya ardhi inaboreka na yale mambo yote 12 ambayo tulikuwa tumeelekeza kuanza nayo kwenye wizara tuendelea kuyachakata kila moja, na wataalamu wanafanya kazi hiyo kuweza kuona tunaanza na lipi, lakini tuhakikishe ndani ya kipindi kifupi sekta ya ardhi inaboreka na wananchi wanaona Wizara ya Ardhi sasa kama wizara ambayo inahudumia vizuri na wanaondoa zile kero ambazo zingeweza kuondosheka na kurudisha imani kubwa kwa serikali yao inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.